Shalom, shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy, na leo nataka nikufundishe rafiki yangu juu ya mada nzuri, na mada ya leo inasema hivi kwamba fanya haya saba ili ndoto ya kuwa uchi iishe kabisa. Fanya haya saba ili ndoto ya kuota kila siku upo uchi iishe kabisa. Sasa lazima tujue, je, unapoota ndoto uko uchi ina maana gani? Kwanza, kuwa uchi kwenye ulimwengu wa kawaida ni nini? Ni ishara ya kuonesha viungo vyako vya siri kuonekana wazi. Sasa watu tunapoota ndoto tupo uchi, piga picha, upo kwenye ulimwengu wa mwili alafu uko uchi, ni nini maana yake? Na unapoota upo uchi kwenye ulimwengu wa roho, na kama tunavyojua kwenye kitabu cha Efeso 6:10-20 kwamba vita yetu si juu ya damu na nyama bali kwenye ulimwengu wa roho. Hii inatuonyesha kwamba kile unachokiona kwenye ulimwengu wa roho ndio hicho hicho kinachoendelea kwenye ulimwengu wa mwili. Hata kama wewe kwenye ulimwengu wa mwili unaona umevaa, lakini kwenye ulimwengu wa roho umeshaondolewa heshima, utukufu, thamani. Ina maana kitakachotokea kwenye ulimwengu wa mwili kitakuwa ni cha kushangaza. Ndio maana watu wengi wanashangaa mambo yanaharibika, aibu inawapata, vyeo wanaacha au wanafukuzwa, au unashangaa uharibifu unaanza kutokea. Sasa watu wanaanza kujiuliza ni nini maana yake. Lakini ukifuatilia vizuri kwenye kitabu kitakatifu cha Ayubu 33:14-16, Mungu anasema, anaongea na sisi mara ya kwanza hata mara ya pili, japokuwa mtu hajali katika ndoto na maono. Na kama tunavyojua Mungu ni roho, na Mungu ametuumba akatupa vitu vitatu ambavyo ni roho, nafsi na mwili. Kwa hiyo Mungu anatumia roho kama password ya kuongea na sisi. Ndio maana Mungu anakuwa anatuonya sana, tuchunge sana nafsi zetu, tuchunge sana miili yetu, tusivipende tukachukia roho na mwisho wa mwisho tukaangamia. Kwa hiyo leo nataka nikwambie, ili uache ndoto ya zinaa, ili uache ndoto ya kuwa uchi ndotoni, rafiki yangu, zingatia haya. Kuwa uchi ina maana ya magonjwa, kukosa thamani, aibu, kuharibiwa, kushuka, chuki, adhabu, kukosa uwepo wa Mungu na kuishi maisha yasiyofaa. Sasa ili uweze kuepuka na hizo ndoto, cha kwanza ni kumsikiliza Mungu na kutii sauti yake. Kumsikiliza Mungu na kutii sauti yake. Sasa jifanyie tathmini, unamheshimu Mungu kwa kiasi gani? Unamthamini Mungu kwa kiasi gani? Unazingatia mapenzi ya Mungu kwa kiasi gani? Na unaishije mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako? Kwa sababu bila kuwa na mapenzi ya Mungu ina maana kuna hatari itatokea kwenye maisha yako. Ukisoma kitabu cha Isaya 30:21 inakwambia, na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, njia ni hii, ifuateni. Mgeukapo kwenda mkono wa kulia na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto. Kwa hiyo lazima ufikie hatua usikubali kugeuka kwenda mkono wa kushoto au kulia. Ndio maana ukisoma maandiko matakatifu yanasema hivi kwamba wote tumetenda dhambi na tumepoteza utukufu wa Mungu. Lakini ukisoma Isaya 59:1-2 anakuambia kwamba mkono wa Mungu si mfupi usituokoe, wala sikio lake si zito lisitusikie, ila maovu yetu yametufarakanisha naye. Kwa leo anza kubadilika rafiki yangu, ili uweze kumpendeza Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo kitu cha pili unachotakiwa kufanya baada ya kutii na kusikiliza sauti ya Mungu, cha pili, tubu dhambi zako. Tubu dhambi zako na uwe mbali nazo. Tubu dhambi zako na uwe mbali nazo. Ukisoma Isaya 59:1-2 anakuambia hivi kwamba mkono wa Mungu si mfupi usituokoe, na sikio lake si zito lisitusikie, ila maovu yetu yametufarakanisha naye. Kwa hiyo tunapoacha maovu, ina maana tunamweka Mungu karibu, na hapo ndipo tunaweza kupata kile ambacho tunakitamani kutoka kwake. Kwa hiyo ili aibu iondoke, ili kukosa utukufu kuondoke kwenye maisha yako, lazima uwe tayari kujifunza, kuwa tayari kujifunza kuacha dhambi, kutubu dhambi. Maana Yesu anasema, njoni nyote mnaolemewa na kusumbuka na mizigo, na mimi nitawapumzisha. Kwa hiyo unapoamua kupumzisha mizigo ya dhambi zako, ina maana Mungu atakuweka huru. Lakini kitu cha tatu, muombe Mungu akurehemu Na kukusamehe. Ukisoma Mathayo 6:14 mpaka 15, anakuambia usipowasamehe wao makosa yao, na usitegemee Baba yako wa mbinguni akusamehe makosa yako. Kwa hiyo anza kujifunza kuwa tayari kupita katika njia ya msamaha, kuwasamehe wote waliokosea, na wewe kujifunza kuomba msamaha. Lakini kitu cha nne, omba maombi ya kumuuliza Mungu akuoneshe chanzo cha tatizo. Maana maandiko yanasema kwamba Mungu ni Mungu anayechunguza mioyo na kujaribu viuno. Lakini pia Mungu ni Mungu ambaye anaweza kuchunguza hata kile ambacho mwanadamu hawezi. Ndio maana kipindi kile Sauli alipoachishwa ufalme, Mungu alipomkataa, Samuel akawa anamlilia Mungu, lakini Mungu akamwambia, nyie mnaangalia muonekano wa nje, lakini mimi Mungu nachunguza mioyo na kujaribu viuno. Kwa hiyo mwambie Mungu akusaidie, akuoneshe wazi ni nini chanzo cha ndoto hiyo ya kuwa uchi. Je, ni tatizo gani limesababishwa? Kuna watu kwa sababu ya marafiki wao fulani Mungu ameweza kutopendezwa na hicho na kuonesha, au kuna kitendo ulifanya ambacho huenda ukumbuki kinachokufanya uwe uchi. Kwa hiyo kuna vitu, kuna dhambi, kuna mambo yawezekana uyafanye ambayo yanamfanya Mungu akuoneshe kwamba sasa upo uchi. Kwa sababu gani? Unaweza kuwa na rafiki, lakini rafiki unashangaa anatoa taarifa au anafanya vitu ambavyo vinakupotezea utukufu. Kwa hiyo Mungu anaweza kuonyesha kwamba mtu uliye naye huenda ndo chanzo cha kuaibika kwako. Kwa hiyo kuna vitu kwenye maisha lazima urudi umuulize Mungu, mwambie ana maana gani. Unapomuuliza Mungu anafurahi kwa sababu anaona kwamba unamtegemea yeye kwa kila kitu. Maana maandiko yanasema kwamba mtegemee Mungu kwa njia zako zote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe, naye atayanyosha mapito yako. Lakini tano, omba uondoe roho ya aibu. Kuna watu wamebeba roho ya aibu. Inawezekana kuna kitu kiliwahi kufanyika enzi zile kabisa za wazazi wako au mababu zako, au kuna vitu ambavyo vilifanyika, au kuna adui alifanya mpango kwa sababu haukuwa kwenye uwepo wa Mungu kabisa, basi roho ya aibu ukatupiwa. Kwa hiyo unashangaa kuna vitu vinaendelea kwenye maisha yako, lakini unakuwa haujui. Leo ukianza kujitenga na roho za aibu, ukaanza kuomba ili roho ya aibu ikuachie, mimi nakupa uhakika maisha yako yataanza kubadilika. Kumbuka bado una nguvu ya kumshinda adui pale anapojitoa kwa ajili ya kukuangamiza. Lakini sita, acha haraka kuvaa nguo zisizo na heshima na zisizompendeza Mungu. Kuna watu hapa duniani ni wasanii, kuna watu duniani ni Wakristo, kuna watu duniani wanavaa nguo za ovyo, nguo za uchi, nguo ambazo hazitengenezi heshima na thamani. Sasa ukiwa unavaa mavazi ya ajabu, ina maana Mungu anaweza aanze kuleta ndoto hizo kwa sababu unakuwa haumpendezi. Kumbuka Roho Mtakatifu ni mtakatifu, lakini pia Baba yetu na Bwana wetu Yesu ni watakatifu. Kwa hiyo wanahitaji kwanza tuheshimu miili yetu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza 6:18 mpaka 20, anakuambia mwili wetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Lakini ukisoma kile kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 11, anakuambia kwamba tuitunze miili yetu kwa sababu tukipenda dunia tunakuwa adui wa Mungu. Lakini saba na mwisho, omba maombi ya ulinzi ili Mungu akulinde, akuepushe na kila baya. Ukisoma kitabu cha Mathayo 6:9 mpaka 13, anakuonesha wazi wazi kwamba umwombe Yesu Kristo, umwombe Mungu Baba asikutie majaribuni na akuopoe na yule mwovu. Kuna wakati mwovu atakushambulia, kuna wakati majaribu yatakushambulia. Kama Yesu aliweza kujaribiwa, kama Adam alijaribiwa akafeli, kama Samson alijaribiwa akafeli, japo Yusufu aliweza kujaribiwa na kushinda. Basi unapozidi kumwomba Mungu na kukaa katika kumwomba Mungu na kukaa katika maombi, basi ataweza kukuepusha na kila jaribu na kila baya ambalo analipanga adui. Mimi nakuombea kwa Mungu, Mungu akupe neema, akupe ukuu, akupe baraka, akupe mamlaka, akupe uwezo, akupe nguvu ya kumshinda ibilisi, ya kushinda adui, ya kushinda dhambi, ya kushinda kila mipango inayopangwa juu ya maisha yako. Mungu akupe neema kuliko kawaida. Tuna vitabu, tuna ushauri. Usiache kututafuta ili Yesu azidi kuonekana kwenye maisha yako. We love you. God bless you. Thank you.